Mtazamaji, na kukaribisha katika mwanzo wa mfululizo wa vipindi maalum vinavyomulika kwa kina Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, karibu tuwe sote.
Hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Baada ya kufanya kazi yake kwa muda sasa na kutoa mchango mkubwa kwa nchi na kufundisha wataalamu waliobobea katika kada mbalimbali na kuongoza mageuzi makubwa ya kitaalamu nchini, sasa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimeamua kuonesha hatua kwa hatua kazi na wajibu mahususi ili jamii iweze kujionea mchango mkubwa kwa nchi na Afrika.
Na misitu.
Historia ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ni ya kusisimua mno, ikianzia mbali kabisa mwaka 1965 wakati taifa limepata uhuru, huku likiwa na wajibu wa kuandaa wataalamu wa kutosha na kutumia kilimo kuleta ukombozi mkubwa wa nchi na kupata uhuru wa kweli wa kiuchumi kuanzia kwa ngazi ya mwananchi mmoja mmoja.
Chuo chetu kina historia ambayo ni ndefu na historia tajiri. Chuo hiki kilianza majengo ya kwanza kujengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yalijengwa lakini yakafunguliwa mwaka 1965, na hii ilionyesha dhamira kubwa waliokuwa nayo hasa kiongozi wa nchi yetu wakati ule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kutaka kujenga chuo ambacho kingetumika kuwafundisha wataalamu ambao wangetumika kuwasaidia wakulima wa nchi yetu ili kuongeza tija kwenye kilimo. Kwa mwaka 65 ikafunguliwa, kikiwa chuo kinatoa tu stashahada, yani certificate na diploma, na hicho chuo kiliendelea mpaka ilipofika mwaka 1970. Kipindi hicho kulikuwa kumetokea tatizo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba kilichokuwa chuo kikuu cha Afrika Mashariki, yani the East African University, kikawa kimevunjika. Kwa hiyo kila nchi sasa ikawajibika kuanzisha chuo kikuu, na ni kipindi hicho chuo kikuu cha Dar es Salaam kikawa kimeanza. Kwa hiyo ukafanyika uamuzi kwamba chuo cha kilimo cha Morogoro kiunganishwe kuwa sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kama kitivo cha kilimo.
Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kina uhai wa zaidi ya miaka 40. Lengo kuu la kuanzisha chuo hichi ni kwamba kwa sababu Tanzania kwa kiasi kikubwa ni nchi ya kilimo. Kilimo kinaajiri asilimia zaidi ya 70 Watanzania wenzetu. Kwa hiyo lazima tupate chuo, tuwe na chuo, serikali iliamua, ambayo itakuwa ni bobezi kwenye sekta ya kilimo, ufugaji, na sasa hivi ndio kinaongoza kwa Tanzania kwenye sekta ya kilimo.
Jaji Joseph Sinde Warioba ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, mmoja ya watu waliofanya kazi kwa karibu na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anatupitisha katika historia, umuhimu na namna chuo kilivyochukua taswira hatua kwa hatua.
Tulipopata uhuru, kilimo kilikuwa cha chini sana. Tulikuwa hatutumii utaalamu. Tulikuwa tunatumia njia za asili, ya jembe, una kupanda, ilikuwa ni broadcast, ilikuwa hatutumii madawa, hatutumii mbolea, hatupandi kwa nafasi. Sasa mwanzoni pale, kwa sababu ya umuhimu wa kilimo, kwanza kwa sisi wenyewe kujitosheleza kwa chakula kama nchi, pili kuweza kukuza uchumi wetu ili tuweze kuuza mazao nje, tupate fedha za kigeni, tuendeleze nchi. Elimu ilipewa nafasi ya juu kabisa, na hata kabla hatujapata uhuru, hatua zilianza kuchukuliwa ili tuwe na vyuo vikuu vya elimu katika nchi. Wakati ule tulikuwa na shule za msingi, za sekondari, hatukuwa na chuo kikuu. Kabla tu ya kupata uhuru, ilianzishwa Kivukoni, ilianzishwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeanzishwa miezi miwili kabla ya uhuru. Hii ilikuwa kwa sababu elimu ya juu ilikuwa inahitajika sana. Tukizungumzia SUA ama tukizungumzia wote, hatukuwa na wataalamu, tulikuwa na wachache sana, kuna wachache, na tulijua kwamba nchi itahitaji wasomi. Lakini Kilimo ni uti wa mgongo wa nchi hii, ndio ikaonekana umuhimu wake, baada ya kuwa ni sehemu tu ya chuo kikuu, kiwe chuo kamili kishughulikie na eneo hili kubwa la kilimo.
Ni historia inayovutia na kuonesha dhamira ya taifa linalojipanga kuyafikia maendeleo makubwa huku likiweka mbele taaluma na kuandaa wataalamu mwafaka. Mjadala mkubwa uliibuka bungeni wakati huo, hoja ikiwa ni moja tu, kukifanya chuo hiki kuwa chuo kikuu kinachojitegemea. Waziri Mkuu wakati huo Edward Moringe Sokoine alisimama kidete ndani ya bunge kutetea na kusema wakati umefika, licha ya kuwa ajali ilikatisha maisha yake na mawazo yake yanaishi kwa chuo hiki kubeba jina lake.
Kwa taarifa tulizonazo, mjadala ulikuwa mkubwa kwa sababu kulikuwa na baadhi ya wabunge walidhani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kisigawanywe, serikali ijenge majengo mapya. Lakini tunashukuru sana na kujivunia kwamba mchango mkubwa sana ulitolewa na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yetu wakati ule na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, hayati Edward Moringe Sokoine. Alisimama imara, kawaelewesha wabunge na baadaye wabunge wakaridhia. Kwa hiyo chuo kikuu kipya kikazaliwa kwa jina la Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kilimo, hiyo tarehe 11 mwezi wa 4 1984. Na kama Watanzania wale ambao wa umri wangu na wengine au kihistoria tunavyokumbuka, ni kesho yake tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 84, wakati hayati Sokoine anatoka Dodoma kurudi Dar es Salaam, ndio ilitokea ajali na umauti ukamkuta. Kwa hiyo viongozi waanzilishi wa chuo chetu, kwa kutambua mchango mkubwa sana aliyoutoa hayati Sokoine kwenye uanzishwaji wa hiki chuo, wakapeleka ombi mahususi kwa Mheshimiwa Rais, baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati ule, kumuomba kwamba chuo chetu kibadilishwe jina kutoka kuwa Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kilimo kiitwe Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Tangu wakati huo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kikaanza kupiga hatua na kuweka msingi wake kama muasisi Mwalimu Nyerere alivyokuwa anatamani iwe, na kuanza kuongeza taaluma moja hadi nyingine, huku kikijikita kwenye kupata matokeo yenye kujibu matarajio na nchi kwenye kilimo na mkururu wa taaluma zake.
Wakati kinaanza kilikuwa chuo na wanafunzi 400. Kwa hiyo hakikuwa chuo kikubwa na kilikuwa na hizo programu tatu, kwa hiyo kilimo, misitu pamoja na tiba ya wanyama. Lakini iliendelea hivyo na kuanzia wakati ule kwa kweli kupita kwenye uongozi wa phase tofauti tofauti za chuo hiki, chuo chetu kimeweza kupanuka. Kwa na leo tunapoongea idadi ya wanafunzi sasa imefikia kwa kweli karibu tuna wanafunzi 16,000. Ukichukua wanafunzi wote wanaosoma stashahada, wanaosoma shahada na wengine wanaofanya shahada za juu.
Mwalimu alisema kwamba chuo hiki kimekusudiwa kiwe cha elimu kwa vitendo, lakini mwalimu alisema zaidi pia kwamba lengo la hiki chuo ni kutoa stadi za hali ya juu katika hiyo hotuba yake ya uzinduzi wa chuo. Lakini mara kwa mara mkuu wa chuo Chancellor Jaji Joseph Sinde Warioba ametukumbusha kwamba ni lazima turudi kwenye elimu ya kujitegemea, na mara kwa mara amekuwa akisema hivyo. Sasa tumefanyaje sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo? Tumefanya sana maboresho ya mitaala yetu ili kufanya elimu yetu iwe kwa vitendo. Kiacha lile darasa la kawaida lenye ubao mbele, tuna madarasa ya aina karibu 6 tofauti. Tuna mashamba darasa, tunalo shamba ambalo ni idara kabisa, tunaita model training farm. Tuna madarasa ambayo ni maabara, hizi ziko za utafiti na ziko za kufundishia. Kwa wanafunzi wa tiba ya wanyama tuna darasa ambalo tunaliita hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama. Kwa hiyo nao lile ndo darasa lao kwa sababu wanajifunza tiba ya wanyama. Kwa wanafunzi wa uhandisi tuna karakana. Kwa hiyo wao darasa lao ni karakana kwa sababu ndo anakokaa kule ili aweze kujifunza kuchonga na kubuni vitu mbalimbali vya kiuhandisi. Lakini tuna wanafunzi wanaosomea masuala ya ukutubi na maktaba. Tunao maktaba ya taifa ya kilimo, yani Sokoine National Agricultural Library, na wao hilo ndo darasa lao. Nimeona misitu ya mafunzo kule Olmotonyi, kule Mazumbai na kule Ifinga, na wenyewe wale ni darasa lao. Lakini pia tunatengeneza viwanda vidogo vidogo. Tuna kiwanda kidogo cha furniture cha samani kinaitwa Vuisile, lakini pia tunatengeneza viwanda vya kusindika na kuchakata bidhaa mbalimbali za kilimo.
SUA ni sehemu moja hapo katika vyuo vyetu vikuu ambavyo vinatoa elimu ya juu, na wanatoa elimu ya juu zaidi kwa eneo la kilimo. Sio kwamba wanafundisha kilimo peke yake, Kuna mambo mengi na, kwa sababu kuna mambo mengi yanahusiana na kilimo, iwe ni uhandisi, iwe ni nini, utakuta wanafanya.
Sisi hatutaki kwenda kutoa cheti tu, huyu ana shahada inatosha, aingie sokoni au ajiajiri. Anamaliza chuo chake, anamaliza shahada yake, anapata shahada yake, alafu anaweza kujiajiri au anaweza kuajiriwa kwenye sekta ya kilimo.
Msingi wake mkubwa pamoja na mambo mengine ni kusimamia taaluma yenye ubora, huku ikiandaa wanataaluma wenye kuhimili ushindani wa ndani na nje ya mipaka hatua kwa hatua.
Sasa ni muda wa kuvua uniform. Kuvua uniform ni kwa sababu hivi vyuo vikuu vingi vina asili moja, yani tulitokana na chuo kimoja cha Afrika Mashariki tukaenda hivyo na tumerithi vitu vingi, lakini tumefikia muda sasa dunia ishaenda mbele sana, lazima tuanze kutofautiana kati ya chuo na umumu ndani ya chuo. Tutaweka mkazo sana katika usimamizi wa kufundisha na kujifunza, lakini tutatoa uhuru mkubwa sana katika maisha ya mwanafunzi, lakini tutaweka mfumo thabiti wa kufanya tathmini na mitihani ili aondoke na ubora.
Nguzo ya kwanza tuseme ni elimu. Nguzo ya pili ni utafiti. Utafiti. Kwa hiyo chuo kina watafiti wabobezi, wengine wanatambulika kimataifa kwenye maeneo mbalimbali, na chuo hichi pia ni senta ya uzoefu mkubwa kwenye maeneo tofauti ya utafiti, ya utafiti ya mazao, ya utafiti wa mbegu, ya utafiti wa vimea vya bahari na kadhalika. Ukifanya tafiti kwenye vyuo vikuu, umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake unaandika kwenye majarida ya kimataifa ambayo watu wengine wanayasoma, wanayachunguza. Kwa hiyo chuo sisi hapa tumepata sifa kubwa kwamba majarida wanayoandika watafiti wetu yananukuu zaidi kuliko vyuo vingi Afrika.
Mpaka sasa hivi kwa takwimu za mwaka huu, mwaka 2023, takriban machapisho yetu yamerejewa mara 123,736, ambacho ni kiwango cha juu kuliko chuo chochote kwa hapa Tanzania, kwa sababu anayetufuatia yuko kwenye 80,000 na hii imekuwa ikipanda kwa sababu mwaka jana ilikuwa chini ya hapo. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu hii inaonyesha kwamba kazi ambazo tunaziandika zina manufaa kwa umma, ndio maana watu wengine wameziona na kuzirejea katika machapisho yao.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimekuwa na mchango mkubwa kwa nchi, kuanzia kutoa wataalamu wa kilimo ambao ni msaada kila kona ya nchi, pamoja na kutoa ushauri kwenye masuala mtambuka ya nchi na kuendesha miradi mikubwa muhimu kwa nchi hatua kwa hatua.
Tuna vyuo vingi sana vinashughulika na mambo mengi. Lazima tuwe na sera sasa ya kuona vipi tunaweza kutumia utafiti unaofanywa na vyuo vyetu, isije ikawa wanafanya kwa sababu ya taaluma tu kisha inawekwa, lakini tuone tutakavyoweza kuutumia.
Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utaitamka SUA.
Tuna vituo viwili vya umahiri ambavyo ni pesa ambayo ni ya serikali ya Tanzania ilipata kupitia World Bank. Tuna kituo tunachokiita kituo cha udhibiti wa magonjwa yanayoambukiza cha SACIDS, lakini tuna kituo kingine cha umahiri ambacho kinadhibiti baa la panya na kutumia teknolojia ambayo tunaita biosensor, yani ya kunusa. Kwa hivi ni vituo vikubwa, lakini pia tuna mradi mkubwa wa kufundisha maafisa misitu Afrika unaitwa Reforest Africa, ambao unahusisha nchi karibu nyingi za kusini na mashariki ya Afrika. Hizi ni mfano tu wa tafiti kubwa sana tulizonazo. Lakini sasa nikiangalia tu mambo ambayo tumeyafanya karibuni, kwa mfano tumesaidia sana wakati wa COVID-19, wakati wa Uviko 19. Tulifanya mradi ambao ulisaidia sana kununua vifaa na kusaidia watu ambao walikuwa na wameathirika na COVID-19. Lakini tunachojivunia zaidi ni ule mfumo wa kudijitali wa kusajili wasafiri, kwa mfano kwenye viwanja vya ndege. Zamani watu walikuwa wanaandika kwa makaratasi, sasa hivi unaingia kwa dijitali, kwa sababu wakati wa COVID haikuwa rahisi mtu kuanza kutumia kalamu na kushika makaratasi. Lakini pia hivi karibuni tumepeleka kwa ofisi ya Waziri Mkuu jukwaa, platform la kwenye kompyuta au kwenye simu ambalo litasaidia watu kuripoti kwa mfano majanga mbalimbali, iwe moto, iwe ajali, iwe kitu Tunaweza tukafanya vitu kama hivyo na tukaripoti.
Tumepita katika maeneo tofauti na kukutana na wahadhiri wakiwa na wanafunzi wakifanya kazi kwa vitendo, hii ikionyesha utofauti mkubwa baina ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na vyuo vikuu vingine nchini. Hii imewezekanaje?
Tunakokwenda huko utakuja kuwakuta wahitimu wa Sokoine wengi ambao watakuwa katika vitendo, whether ni kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi ama kwenye misitu. Tuone na huko kulinda misitu, mambo ya asali, so on. Mimi nimekuwa mkuu wa chuo, nimeona hayo maendeleo na unaona inavyokwenda. Wanaingia zaidi kwenye vitendo, sio nadharia peke yake. Nadharia ni muhimu, lazima kuwe na msingi wa nadharia, lakini sasa wameanza kuingia kwenye vitendo kwamba nadharia ile ifuatane na vitendo.
Kwa sababu huwezi kuwa umesomea kilimo afu umekaa ofisini. Huwezi kuwa wewe ni mhandisi wa kilimo uko ofisini. Ukija hapa Sokoine hutakaa maktaba tu, utapata gumboot, utapata joho, utakwenda kulima, utakwenda kulima upate uzoefu. Kwa hiyo wote tunapotoka hapa nadhani wengi tu wanapata ajira, wanajiajiri.
Sisi haturuhusu mwanafunzi akaenda shambani au akaenda maabara au akaenda karakana kama hajavaa nguo rasmi zinazotakiwa, kwa sababu lengo letu ni kumwandaa kwamba anapotoka hapa akienda uraiani, basi aenda anajua kwamba yeye alichokisoma kwanza kuna jinsi yake ya muonekano, lakini hata ile mindset, fikira zake ziweze kubadilika. Na nichukue hii nafasi kuwaomba wazazi, wanafunzi ambao wamemaliza form 6, wanafunzi ambao wamemaliza diploma, ambao wana matamanio ya kutafuta chuo cha kwenda kusoma. Chuo cha kuja kusoma ni Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa sababu kitakuandaa ili uwe na maisha bora na yenye ufanisi siku za mbele.
Wanafunzi wenyewe wanajisikia fahari kubwa, wanasema elimu inayotolewa hapa inawajenga na kuwafanya wawe bora na hata kujitegemea wenyewe, kujiajiri baada ya kuhitimu. Haya yanavutia mno hapa.
Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
SUA wanatuandaa vizuri sana na tunajisikia vizuri sana kwa sababu wanatuandaa vyema kiasi kwamba inatusaidia hata tutakavyotoka mahali hapa. Kwa mfano mimi nitakavyotoka mahali hapa, ninaweza nikaenda nyumbani, ama sio nyumbani, nikapata eneo, nikaweza kuandaa shamba langu, nikaweza kufanya kilimo cha namna hii kwa sababu nimeona matokeo ni mazuri, nimefanya mwenyewe kwa vitendo, sijahadithiwa.
Matarajio yangu ni makubwa sana, kuanzia kwa nchi, kwa jamii inayonizunguka. Na imani mimi kama mimi nikitoka hapa, endapo nitawezeshwa, kwa maana ya serikali niwezeshe, aidha kupitia huu mradi ambao tulionao sasa hivi BBT, tayari nina uwezo wa elimu nilionayo inaweza kwenda kunisaidia kule mimi kama mimi, lakini pia nitawasaidia hata nitakaowakuta kule.
Bidhaa nzuri inajiuza sokoni, yaani wateja wanaifuata. Na chuo chetu cha Sokoine kinapambana sana kumtoa mwanafunzi ambaye ana uwezo wa hali ya juu, sio kwa nadharia, kwa vitendo. Kwa hiyo ni mwanafunzi anatoka ameiva na sokoni ana penetrate vizuri. Kwa mimi, ndoto yangu nataka kuwa researcher mkubwa ambaye nitakuwa nashughulika na sehemu ya misitu ili kuweza kuimprove mazao ya misitu ya sasa na baadaye na kuweza kufaidisha na vizazi vinavyokuja.
Awali unapokuja hapa nakuwa hauelewi chochote, lakini kadri ya unapoenda kuisoma kozi yako unapata kutambua kutoka yani wapi unatoka mpaka ambapo unaishia, ambapo katika miaka hii mitatu nimejifunza mambo mingi ambayo yataniwezesha mimi kwenda katika jamii yangu na kuisaidia katika kutatua masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na tiba na mambo mengine.
As I was looking for university rankings in the region, I found Sokoine ranking very, very well in East Africa.
Nilikuwa natafuta nafasi za chuo kikuu barani, nikakuta viwango vya chuo kikuu cha Sokoine viko vizuri sana Afrika Mashariki.
So I decided to log on its website and look at the courses they are offering.
Kwa hivyo niliamua kuingia kwenye tovuti yake na kuangalia kozi wanazotoa na kuvutiwa na shahada ya uzamili katika usimamizi wa miradi na tathmini.
So I was attracted by Master of Arts in Project Management and Evaluations. There are a wide range of associations that are in the university, from Mahusiano mazuri kwa wanafunzi wa ndani au wa nyumbani hadi wa kimataifa.
Kuna vyama vingi shiriki ambavyo viko chuoni The domestic students association to the international students association.
Kwa hivyo unaweza kuona uhusiano wa karibu kwa wanafunzi pia ukipewa uzito katika mahusiano ya kijamii.
So you can see that students' affairs are also attended to in terms of social affairs.
Hapa tunaonyeshwa aina nyingi za kujifunza zenye mwelekeo wa vitendo.
We are exposed to a lot of
Tunafanya kazi nyingi za shambani na hata fursa za kutembelea miradi.
practical oriented kind of learning. We do a lot of field works. We visit projects.
I got here in 2021 and I found SUA as good as my friend was telling it to us.
Nilifika hapa mwaka 2021 na nikaona SUA iko vizuri kama rafiki yangu alivyonieleza.
The lectures are helpful. The fellow Tanzanians are also helpful, and they do not really discriminate you in terms of where you come from or even the language.
Wahadhiri wanasaidia, Watanzania kwa ujumla pia wanasaidia. Hawakubagui kutokana na wapi unakotoka au hata lugha.
Everyone just tries to accommodate you and makes you feel welcome.
Kila mtu anajaribu tu kukuhudumia na kukufanya ujisikie kuwa umekaribishwa.
For everyone who is interested, who would like to be in, you are very welcome to SUA, and I promise you, you are going to get nothing but the best education and the best learning environment and the best opportunity for you to showcase yourself and to become someone better at the end.
Kwa yeyote mwenye nia, namkaribisha sana SUA na nakuahidi hautopata chochote isipokuwa elimu bora na mazingira bora ya kujifunza na fursa yako ya kujionyesha na kuwa mtu bora mwishoni.
For sure elimu ya SUA ni nzuri sana kwa sababu inatoa kozi ambazo zinaendana na mazingira yake. Ndoto yangu mimi baada ya kuhitimu nataka kuwa manager, mhifadhi mzuri kabisa wa mbuga za wanyama. Ninachokisoma kinanipa taswira ya niko niendako kwa sababu nafanya pia kwa nini kwa vitendo.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimebeba dhamira kubwa ya kuhakikisha mchango wake unakuwa maradufu na kuwa chuo bora Afrika, huku kikiongoza mageuzi ya taaluma bora nchini, lakini kuwa kinara katika ushauri wa kitaalamu ndani na nje ya mipaka.
Chuo kina majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ni kufundisha and teaching. Jukumu la pili ni kufanya utafiti and research. Jukumu la tatu ni ugani and outreach, na jukumu la nne ni kutoa ushauri wa kitaalamu, yani consultancy.
Kama mmekutana na watu ambao pia wamekwenda kufanya masomo yao nje ya chuo, utakuta wakiwa kule wanajifunza, lakini pia wanatoa ushauri.
Chuo kinachangia sana kwenye wakati serikali inaandaa sera. Serikali inaandaa sera mbalimbali, sera ya kilimo, mifugo na kadhalika. Kwa sababu sisi tuna wabobezi na hao sio tu wamejikita kwenye kufundisha, lakini pia kwa sababu chuo pia kinafanya ushauri, kinatoa ushauri.
Kila mtu atahitaji level fulani ya ushauri ili tuweze kufanya kazi za kimataifa. Kuna viwango fulani vya kimataifa lazima tuvifikie, ikiwa ni pamoja na kuwa na taarifa za mahesabu ambazo zimefanyiwa ukaguzi. Yaani huwezi kuomba kazi kwenye shirika la Umoja wa Kimataifa kama FAO au UNESCO kama hujakaguliwa. Lakini pia nadhani tutaunganisha nguvu za watu wengi, badala ya watu kuwa kwenye ndaki mbalimbali, kwenye college mbalimbali. Inapokuja kazi kubwa sasa itaombwa kwa jina la chuo kupitia kampuni ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kufanya ushauri wa kitaalamu.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kina mipango mikubwa inayosimamiwa na ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, utawala na fedha, ili kuhakikisha mipango yote inayozungumzwa inatimia hatua kwa hatua.
Mipango, tuna mipango ya aina zote. Tuna mipango ya muda mfupi, tuna mipango ya muda mrefu ambayo inategemeana na mission ya chuo ambayo tumekuwa tukijipanga mara kwa mara. Kuna mpango mkakati wa chuo ambao unakwenda kila miaka 5 na kuhuishwa. Huo upo ndio unaoendesha chuo siku baada ya siku. Na huo mpango tunao kwa sasa hivi, tunakwenda katika mwaka wa pili kwa mpango tulionao sasa hivi, ambao huo umeelezea kila kitu cha kufanyika kama mkakati wa kuendesha chuo, kuanzia kuboresha mazingira ya kazi, kuboresha mazingira ya kufundishia, kuboresha mazingira ya kujifunzia. Hiyo ni mifano michache vinavyokwenda, pamoja na kuboresha hadi uzalishaji unaofanyika hapa chuoni. Na ili kukabiliana na ubora wa kimataifa, nasema kwamba chuo chetu tunajitahidi kupata walio bora. Kwa hiyo hata katika ule utaratibu wa kuajiri uliopo katika nchi, tuna wakwetu wa ndani pia kuongezea kuhakikisha tunachokipata ni bora na kitakwenda kushindana katika ngazi ya kimataifa.
Mtazamaji, huu ni mwanzo wa vipindi vinavyotoa taswira halisi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na namna kilivyoagana na nyonga kubeba wajibu mkubwa kwa nchi, Afrika na dunia, na kuielekea nia thabiti ya muasisi wake hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyenia chuo hiki kuwa chuo kinachotoa elimu kwa vitendo. Tafadhali usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vinavyoendelea.
Kujionea makubwa, taswira halisi ya taaluma iliyojikita kwenye utafiti, ushauri wa kitaalamu na mambo mengine makubwa kwa nchi. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, mpaka wakati mwingine.